Oh, inakuwaje mwana?
Ah, kama kawaida bro.
Kwema.
Fresh.
Mimi naitwa John Lupokela.
Naitwa Muntaziru Masudi Suleiman bin Hamis.
Eh?
Naitwa Muntaziru Masudi Suleiman bin Hamis. Maarufu ukija Kariakoo niite kama D-VOICE Jini. Pacha D-VOICE.
Wewe ni?
D-VOICE Jini, pacha D-VOICE Jini.
Pacha wa D-VOICE Jini.
Eh.
Sasa ujini uko wapi hapa?
Ah, kaka mwenyewe si unaelewa kaka. Unataka kuuliza tena?
Eh, bwana hizi wewe unafanya biashara gani?
Ah, mimi nauza chini chini hizo maulembo lembo ya kike, ya kiume na nauza hizo kachi kama unavyoona.
Ah, sawa. Sasa wewe uwepo wako hapa nje. Kuna soko linaitwa Kariakoo Shimoni, si ndio?
Ndio.
Maarufu sana. Sasa hivi limefungwa.
Sawa sawa.
Linapofunguliwa kwako kama mfanyabiashara uko nje tu hapa, ni fursa ama linakusaidia kiasi gani hasa?
Ah, mimi inanisaidia kwa vitu vingi. Kwa sababu kuna hapa kuna kama hizi bidhaa hizi ninazonunua nachukua mbali na zimu moja, unajua soko la Kisutu. Kwa maana hapa ikiwa Kariakoo kama hapa karibu ni rahisi mno kwangu mimi. Kwa sababu hapa nakimbia mara moja chapo naenda kuchukulia kitu mteja, narudi hapa na force kama kawaida.
Okay.
Eh.
Kwa sasa hivi ugumu upo wakati limefungwa?
Eh, sasa hivi ugumu upo. Kwa sababu Kwa ni kuchukua bidhaa, kwa sababu bidhaa tunachukua mbali.
Kama kuchukua tu. Hiyo ni kuchukua. Vipi kuhusiana na issue ya wateja?
Ah, wateja wa Kariakoo wapo. Eh, wateja wapo.
Hata kama hilo likiwa limefungwa kama
Hata kama limefungwa wateja bado wapo. Na hapo likifunguliwa ndio tutachoka sisi wateja.
Acha bana.
Eh, sisi tutachoka wateja kwa sababu hapa wageni tunapokea wageni wengi. Eh, kwa sababu hapo soko bado halijafunguliwa na wageni wapo kibao. Na likifunguliwa ndo hatari sana, ndio tunafanya biashara mno.
Okay. Nini kiboresho sana ambacho unaweza kutoa kama ushauri?
Kiboresho kuhusu soko au kuhusu nini?
Kuhusu soko kwanza.
Ah, kama soko uboresho lishaboreshwa.
Inatosha.
Eh, kwa sababu kutokana na pale mazingira kila kitu fresh. Hapo sisi tunafanya biashara.
Nini sasa nyinyi mboreshe au kwenye biashara zenu hizo waboreshe?
Ah, sisi kwa tutaboresha kutokana na vitu wakituletea vitu ambavyo ni quality, tutashukuru sana kwa sababu ndio tunaboresha biashara zetu na tunazidi kuvuta wateja.
Nilikuuliza nini kiboresho, sasa wengine wanasema bwana basi ulinzi wakati linafunguliwa au sisi wa kupangwa tupangwe vizuri nini?
Sasa kuhusu ulinzi, pale kuhusu ulinzi kila kitu kimeshaisha. Yaani ulinzi pale wa kutosha upo.
Eh bana,
nikasema masaa 24, yaani pale ulinzi wa kutosha upo.
Wewe umemaliza?
Ah, yaani pale serikali ishamaliza kila kitu. Yaani kwa heshima ya mama. Tushamaliza kila kitu, mama kashamaliza pale.
Kwa heshima.
Yaani pale kwa heshima. Yaani pale ulinzi tayari ushakamilika.
Ndio shilingi ngapi sasa hizi mwanangu?
Kama hizi hapa nauza shilingi 3000.
Kwa mimi nataka nimpelekee mke wangu.
Ah, wewe kwa wewe tajiri wewe, mimi nitakuzia hata 4000 sio mbaya.
Kwa sababu mimi ni tajiri unanipandishia.
Eh, yaani hapa unajua nini?
Hebu nipe siri hiyo.
Wewe mimi nakuuzia kwa shilingi 4000. Yaani kwa kweli nishakujua kwamba wewe Mtanzania mwenzangu. Ile ukiwa how much? Ah, hapo mimi nakupiga kaka.
Acha bana.
Ah, mimi sina
nikija hapa kwa mfano bwana, hello.
Ah, sina Ah, ukija hapa how much?
I want this, how much?
10,000 shilling one piece. Yeah.
Kibiashara.